Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutizama video zetu zingine. Na kuna mama ambaye anaitwa Halima ambaye amekwama pande za Saudia, mahali kunaitwa Riyadh, ambapo mama huyu basi ni Mkenya ambaye anatoka kule pande za Embu Dallas, na kikwazo kikubwa ambacho kimefanya mpaka mama huyu asisafiri kutoka Saudia mpaka Kenya basi ni mtoto. Alijaliwa kupata mtoto na akajifungua kule Saudi Arabia, na bwana pia akamkimbia. Na mama huyu basi ameomba serikali ikiweze kuingilia kati, ikiweze kumsaidia yeye akaweze kusafiri kutoka Saudia mpaka Kenya, maanake hivi sasa basi analala nje na chakula pia ni shida. Hii hapa video nimekuwekea, make sure unatizama, na kabla hujamaliza kutizama video hii basi ukiweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Wakenya wenzetu, habari zenu. Huu mama tumempata akiwa na matatizo, ameketi, ako na watoto, ako na mtoto mmoja. Ameketi hapa analala nje na watoto jamani. Ona maeneo ambayo analala ndani na ni Mkenya. Sasa ataongea mwenyewe ajieleza anatoka wapi. Anatoka wapi mama?
Mimi natoka sehemu ya Kenya, mtaa
Ongeza sauti kidogo ili wasikusikie.
sehemu ya Kenya, saidi ya sema Embu.
Embu.
Embu ndiko nyumbani kwetu. Sasa nilikuwa naomba kama kuna fununu inajulikana ya kusafiri, manake kwa sasa ile imeleta shida ni kuwe na mtu na mtoto.
Juu na mtoto inakuwa ni shida kusafiri.
Ndio imeleta shida, ndio manake nikawa sasa sina nini ile, alhamdulillah.
Aha. Okay, babako aitwa nani?
Babangu mzazi huyo hata simjui.
Jina yake. Sasa Embu unatoka maeneo gani?
Embu natoka Dallas.
Dallas. Embu Dallas.
Mama.
Mama yuaitwa nani?
Mama ameaga kwa sasa.
Mama Liaga. Aha. Kaka, una kaka?
Nina kaka na mandugu alhamdulillah.
Kaka yuaitwa nani?
Kuna yule anaitwa Faraji, kuna anaitwa Swaleh, Salim na ndio ambaki.
Faraji, Swale, Salim. Wewe waitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Halima.
Halima. Sasa ungependa wakusaidie vipi? Kama watu wataona hii picha yako, maybe familia yako kule Kenya, ungependa wakusaidie vipi?
Ningeomba kama usaidizi waweza patikana tu wa kutolewa hapa, niende tu Kenya basi.
Usafiri na mtoto wako.
Mimi na mtoto wangu basi,
Okay. Sasa tutaona vile utasaidika, tutaipost ikienda viral tuone kama utasaidika, si ndio?
inshallah
Mungu atatenda.
Mungu atatenda, acha tumuombe Mungu.
kabisa.
Okay. Sawa, asante. Wakenya wenzetu, habari zenu. Huu mama tumempata akiwa na matatizo, ameketi, ako na watoto, ako na mtoto mmoja. Ameketi hapa analala nje na watoto jamani. Ona maeneo ambayo analala ndani na ni Mkenya. Sasa ataongea mwenyewe ajieleza anatoka wapi. Anatoka wapi mama?
Mimi natoka sehemu ya Kenya, mtaa
Ongeza sauti kidogo ili wasikusikie.
sehemu ya Kenya, saidi ya sema Embu.
Embu.
Embu ndiko nyumbani kwetu. Sasa nilikuwa naomba kama kuna fununu inajulikana ya kusafiri, manake kwa sasa ile imeleta shida ni kuwe na mtu na mtoto.
Juu na mtoto inakuwa ni shida kusafiri.
Ndio imeleta shida, ndio manake nikawa sasa sina nini ile, alhamdulillah.
Aha. Okay, babako aitwa nani?
Babangu mzazi huyo hata simjui.
Jina yake. Sasa Embu unatoka maeneo gani?
Embu natoka Dallas.
Dallas. Embu Dallas.
Mama.
Mama yuaitwa nani?
Mama ameaga kwa sasa.
Mama Liaga. Aha. Kaka, una kaka?
Nina kaka na mandugu alhamdulillah.
Kaka yuaitwa nani?
Yule anaitwa Faraji,
Faraji, Swaleh, Salim.
Swaleh, Salim, Na ndio wambaki.
Wewe waitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Halima.
Halima. Sasa ungependa wakusaidie vipi? Kama watu wataona hii picha yako, maybe familia yako kule Kenya, ungependa wakusaidie vipi?
Ningeomba kama usaidizi waweza patikana tu wa kutolewa hapa, niende tu Kenya basi.
Usafiri na mtoto wako.
Mimi na mtoto wangu basi.
Okay. Sasa tutaona vile utasaidika, tutaipost ikienda viral tuone kama utasaidika, si ndio?
Inshallah.
Mungu atatenda, acha tumuombe Mungu. Okay. Sawa, asante.